Tabora, karibu Toronto.
Agosti 3 mwaka 2022, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa jijini Mbeya, viwanja vya John Mwakangale, katika maadhimisho ya Nane Nane kitaifa, alizindua rasmi mradi wa Building a Better Tomorrow, Jenga Kesho Imara, ikiwa ni sehemu ya kutengeneza ajira kwa vijana kupitia sekta ya kilimo biashara. Februari 23 mwaka 2023, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe alitangaza rasmi majina ya vijana 812 waliochaguliwa kujiunga awamu ya kwanza katika mradi huu, ambapo mkoa wa Tabora vijana 24, wa kike 7 na wa kiume 17, wamefanikiwa kupenya na sasa wanajiandaa na safari hii ya kihistoria ya kilimo biashara kwa vijana nchini Tanzania. Miongoni mwa vijana hawa ni Afra Paulo Mpabanyanka. Je, safari ya maisha yake ikoje hadi kufikia hatua hii?
Baada ya pale nilijiunga na masomo ya chuo. Nilijiunga na masomo ya chuo nikasoma kwenye tathnia ya elimu, kwa maana kwamba nilisoma Bachelor of Arts with Education. Baada ya pale nilikuwa na mtazamo wa kupambana kutafuta maisha, kuweza kujiwezesha mimi mwenyewe badala ya kutegemea kwamba nitegemee fursa ya serikali. Wakati huo tayari fursa zilikuwa zinakuwa zinapungua kidogo kidogo za kuajiriwa, kwa maana pia kuwepo na mambo ya ukaguzi na kadhalika. Kwa hiyo nikatumia ile fursa ya elimu niliyoipata kwenye chuo kujiwezesha mimi mwenyewe kiuchumi, kifamilia, nikaingia kwenye shughuli za utafutaji. Na nakumbuka kwa awamu ya kwanza nilianza na shughuli ya uuzaji wa dagaa. Kwa maana nilikuwa naweza kusafiri kutoka Tabora naenda Mwanza, nachukua dagaa nazileta Tabora. Nauza, nikishauza naangalia biashara imeendaje, ile faida, narudi tena kuchukua mzigo mwingine. Nikawa naenda na hivyo na hatua hizo na hizo. Baadaye nikaamua tena kutumia ile knowledge yangu niliyoisoma chuo kuanza kufanya usaidizi na wenzangu, kwa maana kwamba kuna mazingira tunahitaji kushare knowledge. Kama wasomi, kama wanasema scholars, unahitaji kushare ile knowledge ambayo unayo. Kwa nikahitaji kwenye kipengele cha kufanya tafiti ni share na wenzangu, kwa maana ilionekana ni changamoto sana kwenye shughuli za kufanya tafiti za kielimu, tafiti za kijamii. Kwa nikaanza shughuli za kuwa nasaidiana na wenzangu. Inapotokea mtu anafanya tafiti, anahitaji ushauri, anahitaji kufanya tafiti ya kitu fulani, naonana naye, tunasaidiana namna kuweza kuorganize mawazo na kutengeneza tafiti ambayo inaweza ikawa na manufaa kwenye jamii. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hivyo, baadaye nikahitaji kuisajili, yani kusajili kama ofisi ya kusaidiana na wengine ili tuweze kupata namna ya kusaidiana kimawazo, kutengeneza tafiti, kuleta mawazo ambao wasomi tunayo, yawezekana jamii haina, ili tuyafikishe. Lengo ilikuwa ni kusaidiana na wasomi wenzangu ili yale tuliyosoma, na kwa vile bado hatujaingia kwenye mfumo wa ajira, tuweze kuingia kwenye ajira ya serikali ya kuenda labda kufundisha kwa impart knowledge wale vijana, tuweze kusaidiana kupitia tafiti mbalimbali.
Tupo pamoja, kilimo pamoja, twende shambani, vijana wote, twende pamoja.
Kwa maana hiyo sasa tuliweza kuanza shughuli hizo, tumezalisha tafiti kadhaa ambazo zina impact kwenye jamii. Next to that, niliamua kujiingiza kwenye organization mbalimbali. Lengo ni kutanua mawazo, kutanua mawazo ya mimi mwenyewe, kushirikiana na mawazo ya wenzangu ili tuweze kutengeneza kitu kizuri ambacho kwenye jamii ni applicable na kina impact kwenye serikali, kwa sababu lengo la serikali ni kuwainua vijana, kuwawezesha mazingira kwenye mazingira walionayo ili tuweze kufika mbele. Tulianzisha taasisi yetu ya kizalendo ambayo inaitwa Tanzania Patriotic Organization, ambayo nayo pia imetufikisha sehemu pazuri tu. Tumejaribu kutoa ujuzi mbalimbali kwa vijana wenzetu kwamba sasa sio kutegemea ajira ya serikali peke yake. Kuna ajira nje ya serikali, kuna kupenda taifa letu. Maana taifa letu ili tulipende, lazima pia tuingie kwenye uzalishaji, kuhamasishana upendo huu kwenye taifa uko vipi. Kama kijana ukiwa hauna kazi ya kufanya, ukiwa unategemea ajira ya serikali peke yake na ikawa haipo, unaipendaje nchi yako? Tukaingia kwenye uzalishaji. Kwa hiyo tukaanzisha pia chama cha ushirika ambacho kinaitwa Tabora Agriculturist Association, kwa kifupi ni TAA.
Kwa hiyo lengo ni kuwahamasisha vijana waweze kuona kwamba kumbe kuna vijana wasomi wenzetu ambao wanatumia zile taaluma walizonazo kujiinua wenyewe na tayari wanapata fursa mbalimbali nje ya ile kwamba nasubiri niajiriwe. Kwa mfano ukichukulia kama mimi nimemaliza university, nimemaliza chuo Mtakatifu Agostino, St. Augustine University of Tanzania SAUT mwaka 2016. Lakini tangu 2016 mpaka sasa sijaweza kuajiriwa serikalini. Lakini sio kwamba sina ajira. Ninayo ajira kwa maana kwamba zile shughuli ninazoshirikiana na wenzangu ndio ajira yangu. Kwa hiyo nina private employment.
Tupo pamoja, kilimo pamoja, twende shambani, vijana wote, twende pamoja.
Tumepambana kupitia hizo NGO mbalimbali, tumeanzisha hiyo taa, tunaendelea nayo, tunalima kilimo cha alizeti, tunajitahidi kufuga nyuki kidogo ili kujiinulia kipato kama vijana, na ili tuwe mfano kwa vijana wengine ambao wanamaliza vyuo, waondokane na ile mentality kwamba wanapomaliza chuo ni lazima akaajiriwe na serikali. Wakati ninasoma degree yangu nilipata changamoto sana kwamba kwa nini wanasema mitaala ni mibovu, mitaala haiendani na mazingira halisi yaliyopo sasa. Nikasema inabidi nifanye tafiti, na tafiti yangu ya kwanza mimi niliyoifanya ambayo ndio ilikuwa ni kwa ajili ya kugraduate chuo, nilifanya tafiti ya sera ya elimu. Wakati huo 2014 ilikuwa imetoka sera ya elimu ambayo ilikuwa na misimamo ya kuwainua vijana. Nikabidi niisome ili nione kweli wanachokisema kwamba mitaala, sera za elimu zimepitwa na wakati. Nikafanya tafiti. Kwanza kabisa nilifanya kuangalia ushiriki wa walimu, kwa sababu walimu ndio pipeline ya kuandaa hawa vijana wote. Ushiriki wa walimu katika uandaaji wa zile sera uko vipi? Kwenye tafiti yangu nikabaini kwamba sera iko vizuri. Kwa changamoto ni sisi vijana wenyewe. Knowledge inatuambia tuwe diverse, tujaribu kujipambanua wenyewe. Lakini unajikuta vijana anasema sera ni mbovu, sera hii haiwasaidii vijana. Lakini ukisoma kijana inasema kijana awe self actualized, yeye mwenyewe afunguke, kijana mwenyewe. Sasa kijana mwenyewe anafungukaje? Ni lazima uingie kwenye uzalishaji. Katika kupambana ili tuweze kutengeneza role model ya vijana wenzetu, tukaanzisha chama cha ushirika ambacho kinatuwezesha sisi vijana kupanda mazao, kuvuna mazao, kuyaingiza sokoni na kujiingizia kipato. Tumefanya vizuri na tumeendelea kupambana na harakati zingine.
Tupo pamoja, kilimo pamoja, twende shambani, vijana wote, twende pamoja, twende pamoja.
Hakika yapo mengi ya kujifunza kutoka kwa kijana huyu. Usikose sehemu ya pili ambapo ataeleza namna alivyoiona fursa hii na kuichangamkia, namna alivyowashirikisha vijana wenzake mtaani na kwenye mitandao ya kijamii, na nini matarajio yake kwa muda wote atakapokuwa ndani ya mradi huu. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.